Inafahamika kwamba dunia ipo katika wakati mgumu sana wa kupambana na virusi vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa unaitwa COVID-19. Ili janga lilianzia China, likasambaa kwenye baadhi ya nchi za Asia, likasogea nchi za Ulaya na this time liko Afrika na limeshashambulia nchi nyingi sana za Afrika hapa ikiwemo Tanzania. Mpaka sasa hivi Tanzania tuna jumla ya wagonjwa 19, lakini pia Kenya ilitangaza ongezeko la wagonjwa na kufikia kwenye 50 na kitu hivi. So tunaona ni jinsi gani janga hili la virusi vya corona linazidi kutafuna baadhi ya nchi mbalimbali. So far tuliona South Africa pia ongezeko la wagonjwa lilikuwa ni kubwa ikilinganishwa na nchi zingine ambazo zimetangaza kuwepo kwa waathirika wa virusi hivi vya corona. Sasa kumekuwa na utaratibu mbalimbali katika nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba raia wanakuwa salama na wanazuia kwa kasi kabisa mwendelezo wa maambukizi ya virusi vya corona. Kenya tumeona walipigwa kabisa marufuku raia kutembea sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Usafiri wa jumuiya kwa maana ya hizi daladala zilipigwa marufuku kabisa. Uganda pia hivyo hivyo. Lakini pia tunakumbuka juzi kati hapa India zilitembea fimbo nyingi sana kwa raia kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. So far ni jinsi gani nchi tofauti tofauti zinapambana kuhakikisha kwamba usalama unazingatiwa na sheria zinazingatiwa. Lakini pia sasa hivi tunaona hiyo utaratibu imeendelea mpaka Nigeria imepiga marufuku kwa raia kutembea tembea hovyo kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Lakini watu wengi wamekuwa wakilalamikia swala zima la chakula kwamba kwa nini tukae nyumbani? Okay, tunakaa nyumbani kwa ajili ya kujikinga na virusi vya corona. Je, chakula inakuwaje? Ni tatizo kwa sababu kuna wengine hatuendi kazini na tusipoenda kazini basi hatupati hela chakula. So far watu wengi wamekuwa wakilalamikia swala hilo. Mmoja kati ya wasanii wawili ambao walikuwa wanaliunda kundi la P Square, huyu anaitwa Peter, amejitolea kusaidia watu ambao wana uhitaji wa vitu muhimu kwa maana ya vyakula na vitu vingine. Peter kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe ambao unasomeka: "This is not giveaway, it's just me helping some people in need. It's not easy to stay at home and have no suppliers and nothing to eat in this self-isolation period. I will be giving out some money as from tomorrow Wednesday till Friday on my Twitter, IG and Facebook. This pandemic will also pass. Amen." So far Peter amejitolea kusaidia watu wenye uhitaji wa kifedha, pengine hawana pesa ya kununua chakula na vitu vingine vidogo vidogo. I think kuna watu wengi ambao Mungu amewapa uwezo wa kifedha na vitu vingine vidogo vidogo wanaweza kusaidia watu ambao wako isolation na hawana pesa ama chakula. So ni kitu cha kujifunza. Nimekusogezea hii hapo kupitia SamMisago TV, behind the MSM Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear wanahakikisha kwamba chini umevaa raba kali na kwa bei bomba. Unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao kwa urahisi zaidi at David Sportswear.